Na katika habari za michezo mchana wa leo, matajiri wa jiji la Manchester, klabu ya Man City, wameshindwa kutamba katika uwanja wao wa nyumbani wa Etihad baada ya kulazimishwa sare ya 1-1 na timu ya Everton. Everton almaarufu kama The Toffees ndio walioanza kuzitikisa nyavu za Man City kwa goli lililofungwa na mshambuliaji Wayne Rooney ambaye amefikisha idadi ya magoli 200 katika michezo ya ligi kuu nchini Uingereza. Katika dakika ya 82 Man City walisawazisha goli hilo kupitia winga wao Raheem Sterling aliyefunga kwa shuti kali lililomshinda golikipa wa Everton Jordan Pickford. Mchezo huo ulimalizika kwa timu zote kubaki na wachezaji 10 baada ya beki wa City Kyle Walker na kiungo wa Everton Morgan Schneiderlin kutolewa kwa kadi nyekundu kufuatia kila moja kuonyeshwa kadi mbili za njano. Na tumalize na nyota wa tenis kwa upande wa wanawake Victoria Azarenka hatashiriki michuano mikubwa ya wazi ya Marekani. Azarenka mwenye umri wa miaka 28 hatoshiriki mashindano hayo yatakayotimua vumbi kuanzia Agosti 28 kwa sababu za kifamilia. Mchezaji huyo amesema kuwa anasikitika kushindwa kushiriki mashindano hayo ya mwaka huu. Mchezaji Azarenka alirejea uwanjani mwezi wa sita mwaka huu baada ya kuwa nje ya uwanja kwa muda kutokana na ujauzito na alijifungua mwanaye mwezi Disemba mwaka jana. Mtazamaji, kwa taarifa hiyo ya michezo ndio tumehitimisha habari kwa ufupi mchana wa leo, lakini endelea kutazama Channel 10 kilicho bora kabisa. Itakapotimu hapo saa 1 usiku wa leo utaletewa habari kamili. Naitwa Mary Edward Mzuri kwao. Shukrani kwa wewe ambaye ulitazama na pia wale ambao